MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.
كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير الهادي إلى صراط مستقيم، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. جعلني الله وإياكم من أهل البشرى الذين قال فيهم: فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. طبتم وطاب مجلسكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أيها الأحبة، awali ya majlisi yetu ya leo tunamwomba Allah Azza wa Jalla kama alivyotukusanya kwenye nyumba yake ikhwatan mutahabbin, atukusanye kadhalika fi jannatihi jannati naim, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Hakika neema za Allah Azza wa Jalla juu yetu ni nyingi sana, lakini katika neema kubwa miongoni mwa neema za Allah Azza wa Jalla juu yetu ni neematul Islam, ni neema ya Uislamu. Falhamdulillahi alladhi hadana lilislam wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Neema ya Uislamu hakuna namna yoyote uliyofanya ili uwe Muislamu, bal bimahdhi tawfiqillah, ni kwa tawfiki ya Allah Azza wa Jalla na wala si vinginevyo. Kila siku ikumbuke neema hii, kila asubuhi ikumbuke neema hii, kila jioni ikumbuke neema hii, na muombe Allah Azza wa Jalla akudumishe katika Uislamu mpaka pumzi yako ya mwisho. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Lakini ili upate tawfiki ya Allah Azza wa Jalla, kama alivyosema Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, laqad ajra al-karim 'adatahu bikaramihi anna man 'asha ala shay mata alayhi wa man mata ala shay bu'itha alayhi. Utaratibu wa Allah Azza wa Jalla kwa ukarimu wake, sunna ya Allah Azza wa Jalla katika hii dunia ameweka utaratibu, anna man 'asha ala shay mata alayhi, yoyote ambaye atajitahidi kuishi katika hali fulani, Allah Azza wa Jalla atamchukua katika hali hiyo. Ukijitahidi kuishi katika maisha ya taa, matarajio ni kwamba mwisho wako utakuwa ni wenye kumridhisha Allah. Lakini kama unaishi maisha ya maasiya, haihat, ni muhali sana kupata husna al-khatima. Waman mata ala shay bu'itha alayhi, na yule ambaye atakufa katika hali fulani, Allah Azza wa Jalla atamfufua katika hali hiyo. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla atupe thabati katika Uislamu, atupe thabati katika imani, asizitoe nyoyo zetu katika kumwamini Allah Azza wa Jalla na mtumewe Muhammad alayhi salatu wassalam. Allahumma ya musarrif alqulub sarrif qulubana ila ta'atik, Allahumma ya muthabbit alqulubi thabbit qulubana ala dinik. Ni dua ambayo hata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anaomba. Yule ambaye hatuna mashaka juu ya imani yake, al-mukhtar min Allah, aliyekhitariwa na kuchaguliwa kutoka kwa Allah, lakinahu kana yakhsha alfitnata ala qalbi, lakini bado Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anahofia fitna na mtihani katika moyo wake. Ndio maana alikuwa anamuomba Allah azza wa jalla ampe thabati katika iman, amuelekeze katika taa. Ayuha alahibba, katika yale ambayo kila Muislamu anatakiwa ayaamini ni hizi nguzo sita ambazo zinaitwa arkanul iman. Kila mmoja wetu anazijua arkanul iman: al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Hizi zinaitwa arkanul iman. Ili mu'min akamilike katika imani yake ni lazima ayaamini mambo yote haya sita. Amwamini Allah azza wa jalla kwa yale yenye kuingia kwenye al-imanu billah, awaamini malaika wa Allah azza wa jalla, Vitabu vya Allah azza wa jalla, mitume wa Allah azza wa jalla, aiamini siku ya mwisho, kadhalika aamini qadari ya Allah azza wa jalla. Fayajibu ala almu'min an yu'mina bi anna ma asabahu lam yakun liyukhti'ahu wa ma akhta'ahu lam yakun liyusibahu. Mu'min atakiwa aamini kwamba lolote lililomfika fadhalika biqadari llahi wa qada'ihi, limemfika kwa qadari ya Allah azza wa jalla na kwa mpango wa Allah azza wa jalla. Na lolote ambalo limemwapuka liwe la kheri au la shari, aidan aamini kwamba limemwapuka kwa sababu Allah azza wa jalla hajapanga hilo limkute. Tunapozungumzia al-imanu bil qadar, kwa sababu maudhui yetu ina mahusiano kwa mbali na masala haya, anwani ya muhadhara wetu inasema fiqhu al-ibtila. Fiqhu al-ibtila, ufahamu wa mitihani. Mitihani ni sehemu katika maisha ya kila mwanadamu, bali mitihani ni sehemu kubwa ya maisha ya kila mu'min. Allah azza wa jalla ametuahidi kama utatangaza iman, mitihani ni sehemu katika maisha yako. Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Haiwezekani bana. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, kwa hakika bila ya shaka tumewatahini wale waliokuwa kabla yenu. Kwa hiyo madamu wewe ni mu'min, al-imtihan wal-ibtila juz'un min hayatik, mitihani itokayo kwa Allah azza wa jalla ni sehemu katika maisha yako. Madamu mitihani ni sehemu katika maisha yetu, kuna mambo muhimu tunatakiwa tuyajue kuhusiana na mitihani. Ndio maana muhadhara wetu tukaupa anwani hii, fiqhul ibtila. Kwenye kuamini qadar tunaamini mambo manne. Jambo la kwanza, tunaamini kwamba kila kinachotokea Allah azza wa jalla alikuwa anakijua kabla hakijatokea. Kilichotokea muda uliopita, kinachotokea hivi sasa, kitakachokuja kutokea baadaye, vyote hivi Allah azza wa jalla anavijua. Hii inaitwa al-ilm. Fanu'minu bi anna Allah ta'ala bikulli shay'in alim. Tunatakiwa tuamini kwamba Allah azza wa jalla anajua kila kitu, na ilmu ya Allah azza wa jalla lam yasbiqhu jahlun. Allah hajawahi kutokutambua vitu, kila kitu anakijua, tofauti na mimi na wewe. Sisi asili yetu ni ujinga, kutokujua. Allah akatupa milango ya ufahamu ili tuweze kujifunza. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Hii ndio asli. Allah ametutoa katika matumbo ya mama zetu, hatujui kitu, lakini akatupa masikio, akatupa macho, akatupa mioyo. Tuvitumie hivi vitu kujifunza na kumjua Allah, tuweze kufikia hatua ya kumshukuru Allah. Kwa hiyo huyu ni binadamu, lakini Allah azza wa jalla ilmuhu azaliyun, ilmu ya Allah azza wa jalla haijawahi kutanguliwa na ujinga. Kwa hiyo lazima ulijue hili, kila kinachotokea Allah amekipanga. Lakini hatua ya pili katika kuamini qadar, an tu'mina bi anna Allah azza wa jalla kataba fi al-lawhi al-mahfuz ma huwa kainun ila yawm al-qiyamah. Allah azza wa jalla ameandika kila kinachotokea na kitakachotokea na kilichotokea, ameandika kwenye lawhi al-mahfuz yote yatakayojiri mpaka siku ya Kiyama. Aidan katika kuamini qadar, an tu'mina bi anna Allah azza wa jalla qad shaa kullu ma fi samawati wal ard fala yakunu shay'un illa bi mashi'atihi. Hatua ya tatu, uamini kwamba kila kinachotokea Allah ametaka kitokee. Kwa Allah azza wa jalla hakuna ghafla kwamba hii imetokea tu bahati mbaya kama wanavyosema Waswahili. Kwa Allah hakuna bahati mbaya, kila kinachotokea bimashiatihi. Fama shaa Allahu kana wama lam yasha lam yakun. Anachotaka Allah azza wa jalla kitatokea, ambacho hataki hakiwezi kutokea. Lakini jambo la nne katika kuiamini qadar, nu'minu bi anna Allah ta'ala khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil. Tunaamini kuwa Allah azza wa jalla ndiye aliyeumba kila kiumbe na yeye ndiye msimamizi wa kila kiumbe.
Hii ni misingi muhimu sana katika kuamini hii nguzo ya mwisho kati ya nguzo sita za iman, al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Ndugu zangu katika iman, kulluna muttafiqun ala anna ad-dunya daru bala. Sote tunaafikiana na tunajua kwamba duniani hapa ni sehemu ya kutahiniwa. Watu wote wapo katika mtihani, na Allah azza wa jalla ametueleza ndani ya Quran kwenye aya chungu nzima kuwa atatupa mitihani, wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un inna ja'alna ma 'ala al-ardi zina linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amala walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiri as-sabirin. Na aya zipo nyingi ndani ya Quran zinazoeleza hili kwamba hii dunia ni sehemu ya mtihani, na mtihani huo inawezekana ukawa ni kwa jambo zuri kwako au kwa jambo baya. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna. Unapokuwa katika hali ya neema anta mubtala, unapokuwa katika hali ya dhiki anta mubtala. Kwa nini? Kwa sababu unaponeemeshwa Allah azza wa jalla anakutahini kwenye shukrani yako. Allah anapokupa neema yuridu an yastakhrija minka ubudiyata sarra wa hiya shukrullah. Allah anapokupa mitihani ya dharra yuridu an yastakhrija minka ubudiyata dharra wa hiya sabr. Ndio maana akasema alayhi salatu wasalam, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lilmu'min. Hali ya mu'min ikoje? In asabathu sarra shakara fakana khairan lah. In asabathu sarra shakar. Kwa hiyo ukiwa kwenye neema usiposhukuru, huo mtihani umeufeli. Wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lah. Kwa hiyo ukiwa katika mtihani wa madhara na tabu, usipokuwa na subra, huo mtihani umeufeli. Kwa hiyo anta fi kulli hal mubtala. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna. Kama hivyo ndivyo, hii ni misingi ambayo sote tunaafikiana. Kuna mambo saba, na hapa ndipo penye maudhui yetu ambayo Muislamu unatakiwa uyajue. Haya yanaitwa arkanu fiqhi al-ibtilai bidharra, nguzo saba za kuelewa vizuri hali unayotakiwa kuwa nayo pale Allah anapokupa mtihani wa dhiki na tabu. Hapa hatuzungumzii mtihani wa neema leo, tunazungumzia mtihani wa matatizo. Na mara nyingi unapotajwa mtihani unakwenda kwenye matatizo zaidi kuliko kwenye neema. Pamoja na kuwa neno albala walibtila linaingia kwenye neema na kwenye shida, lakini ghalibu istimal hadha al-lafz fi dharra, aghlabu, mara nyingi neno hili hutumika kwenye dhiki, kwenye tabu na kwenye shida. Kwa hiyo kuna nguzo saba Muislamu unatakiwa uzijue zinazokusaidia uwe na hali nzuri pale Allah Azza wa Jalla anapokupa mtihani, kwa sababu mitihani haikimbiliki, na hii dunia yote ni mitihani. Dunia yote ni mitihani. Mdogo anatahiniwa, mkubwa anatahiniwa, mwanamume anatahiniwa, mwanamke anatahiniwa, wa hakadha. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Nguzo ya kwanza kati ya nguzo saba. Nguzo ya kwanza kati ya nguzo saba kwenye fiqhu al-ibtila'i bid-dharra, an na'lama anna sababa al-ibtila' ar-ra'isi wal-ghalib huwa adh-dhunub wal-khataya. Tutambue kwamba sababu kubwa ya mitihani tunayoipitia katika hii dunia ni makosa yetu na madhambi yetu, na hapa hutakiwi kujitakasa. Bimaana Allah anapokupa mtihani, kabla ya kuangalia wa nje aliyekusababishia, iangalie kwanza nafsi yako. Wapi umeteleza? Wapi umekosea?
Usijitakase ukajiona mcha Mungu. Hapana, ikague nafsi yako, hakuna aliyekamilika. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Awalamma asabatkum musiba, pale mliposibiwa na msiba. Allah azza wa jalla anatueleza habari za Waislamu katika vita vya Uhud, ambapo takriban Waislamu 70 waliuawa mashahidi. Hili likawastaajabisha, imekuwaje? Awalamma asabatkum musiba, mnajiuliza pale mliposibiwa na msiba wa kuondokewa na watu 70 kati yenu. Allah anawaambia qad asabtum mithlaiha, nyinyi mlisibu kwa makafiri mara mbili yake katika vita vya Badr. Mliua 70 mkateka 70. Nyinyi kwenye Uhud mmeuawa 70, lakini antum asabtum mithlaiha, mmepata mara mbili yake kwenye vita vilivyopita. Mmeua 70 mkateka 70. Lakini mliposibiwa na huu msiba mlijiuliza, qultum anna hadha, yani min aina ata hadha, imekuwaje tukauawa wengi namna hii? Allah anawaambia qul huwa min indi anfusikum, sema wewe Muhammad kuwaambia masahaba na Waislamu, huu mtihani umetokea kwa sababu nyinyi wenyewe ndiyo sababu. Mmeacha maagizo ya Allah mkaghilibiwa na matamanio ya dunia. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Huu ni mfano aya moja ndani ya Quran kati ya aya nyingi zinazobainisha kuwa mitihani tunayoipitia sababu zake ni nafsi zetu. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Wama asabakum min musiba, msiba wowote unaokusibuni, fabima kasabat aydikum, ni kwa sababu ya yale mliyoyachuma kwa mikono yenu. Lakini Allah anatuambia kwa huruma zake, wayafu an kathir, na Allah anasamehe mengi mnayoyafanya, hawachukulii, hawaadhibu. Haya kidogo ambayo tunayapitia katika mitihani na hali ngumu na dhiki ni kwa sababu ya matendo yetu, lakini Allah azza wa jalla hapo hapo kuna mengi tunamkosea na anatusamehe, wayafu an kathir. Ndio maana Allah anatuambia katika sura au aya nyingine, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, na lau Allah azza wa jalla ingekuwa anawachukulia watu, anawaadhibu watu kwa kila walichokifanya katika hii dunia, ma taraka ala dhahriha min dabba, basi ingekuwa na kiumbe juu ya mgongo wa ardhi. Lau kila dhambi unayoifanya Allah anakupatiliza, Allah anakuadhibu, Allah anakuchukulia, nani kati yetu ingekuwa bado yupo juu ya mgongo wa ardhi? Kwa nini kuna madhambi makubwa tunayafanya? Allah azza wa jalla yafu an kathir, anatustiri. Tunatembea juu ya mgongo wa ardhi, tunakula katika riziki yake. Kwa hiyo pamoja na hii mitihani michache tunayoipitia, lakini tuamue na tujue au tujue kwamba rahma za Allah azza wa jalla juu yetu bado ni nyingi. Amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, akiwa anataja mambo ambayo yanampelekea mja kuifikia subra ili afikie katika ile martaba ya al-imama fi din. Akasema rahimahullahu ta'ala, an yashhada dhunuba, katika vitu ambavyo vitamsaidia mja vimuinue daraja ya juu, an yashhada dhunuba, ayashuhudie na kuyatazama kwa umakini madhambi yake. Wa anna Allaha innama sallata an-nasa alayhi bisababi dhanbihi, na ajue kwamba kero anazozipata kutoka kwa watu inawezekana sana ikawa ni kwa sababu ya madhambi yake. Huyu anakukera, huyu anakuudhi, huyu anakufanya hivi. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, iangalie sana nafsi yako unapopitia hali hizi. Mara nyingi inakuwa ni kwa sababu ya matendo yako, kama alivyosema Allah azza wa jalla, akataja aya hii, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Akaendelea kusema alayhi rahmatullahi ta'ala, fa idha shahida al-'abdu anna jami'a ma yanaluhu min al-makruh fasababuhu dhunubuhu, mja anapolitambua hili na kuliona kwamba makruhu mengi yanayomsibu Sababu ni madhambi yake. Ishtaghala bitawbati wal istighfar min adh-dhunub, atatumia muda mwingi kutubia kwa Allah azza wa jalla na kumwomba Allah azza wa jalla maghfirah. Akasema mwisho akafikia kusema wa idha ra'aita al-'abda yaqa'u fi an-nasi idha adhawhu wa la yarji'u ila nafsihi bil-lawmi wal-istighfar fa'lam anna musibatahu musibatun haqiqiyya. Unapoona mtu anapitia nyakati ngumu, akawa anawaangalia tu wengine, fulani ananikera hivi, fulani ananifanyia hivi, fulani kaniroga, wala haiangalii nafsi yake, huyu kweli atakuwa yupo kwenye msiba mzito. Amejisahau kwenye nafsi yake, lawama anawatupia wengine, huyu kweli atakuwa yuko kwenye msiba. Qala wa idha taba wastaghfara wa qala hadha bidhunubi sara fi haqqihi ni'ma. Lakini anaporudi kwenye nafsi yake akasema huenda yote haya yanayonitokea ni kwa sababu ya madhambi yangu, huo mtihani kwake inakuwa ni neema. Ndio maana Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu aliwahi kusema maneno yanayostahili kuandikwa kwa maji ya dhahabu, la yarjuwanna abdun illa rabbah wala yakhafanna abdun illa dhanbah. Ala la yarjuwanna ahadukum illa rabbahu wala yakhafanna illa dhanbah. Jamani, usiweke matarajio yako kwa yoyote isipokuwa Mola wako, na usiogopee chochote kwenye maisha yako zaidi ya madhambi yako. Madhambi yako ndiyo yanayokuweka pabaya. Haya ni maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yakionyesha kwamba balaa linalokufika, basi kabla ya kuangalia wengine iangalie nafsi yako, na ukiirekebisha nafsi yako inakuwa ni sababu ya Allah azza wa jalla kukuondoshea ile balaa. Akaja mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala akiwa anaizungumzia aya hii, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, akasema rahimahullahu ta'ala, wa hal fi dunya wal akhirah shururun wa da'un illa sababuhu adh-dhunub wal ma'asi. Je, mnajua dhiki zozote katika hii dunia na mateso siku ya kiyama ambayo hayajasababishwa na madhambi na makosa? Watakaoteseka siku ya kiyama ni wale waliomkosea Allah azza wa jalla katika hii dunia. Wanaoteseka pia katika hii dunia ni wale waliomkosea Allah azza wa jalla. Akataja baadhi ya mifano, faman alladhi akhraja al-abawaini min aljanna, kwa mfano, kipi kimewatoa wazazi wetu wawili Adam na Hawa peponi? Ni taa au ni maasiya? Maasiya, ni makosa. Waman alladhi akhraja iblisu min malakuti samaa, na ni kipi kilichomfanya Iblis atimuliwe huko kwenye ufalme wa Allah? Adhamb. Bal wama alladhi aghraqa ahla al-ardi kullihim, ni kipi ambacho kiniwaangamiza wale walioangamizwa katika wale walioishi kabla yetu? Ni madhambi. Wama alladhi rafa'a qura al-lutiyya hatta sami'at al-malaika nibaha kilabihim, na ni kipi ambacho kilifanya Allah azza wa jalla auangamize ule mji walioishi watu wa kaumu Lut ambao walikataa kumwamini, ukainuliwa juu mpaka malaika wakasikia mibweko ya mbwa na miwiko ya sauti za majogoo. Allah akakiuza kile kijiji, faj'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud. Hawa wote wamepitia hizi hali ngumu kwa sababu ya nini jamani? Bisababi dhunubi wal maasi, kwa sababu ya madhambi na makosa waliomkosea Allah azza wa jalla. Akaendelea kutaja mifano mpaka akafikia kutaja athar. Qala al-Imam Ahmad, hadathana al-Walid ibn Muslim, hadathana Safwan ibn Umar, hadathani Abd al-Rahman ibn Jubair ibn Nufair an abihi qala lamma futihat Qubrus, Waislamu walipochukua mji wa Qubrus, Cyprus, furriqa baina ahliha, watu wa Qubrus walitenganishwa, hawa huku hawa huku. Fabaka ba'dhum ila ba'd, wakawa wanaliliana vile walivyotenganishwa, hawa wanalia wamewamisi hawa na hawa wanalia. Anasema msimuliaji, faraaitu Aba Darda jalisan wahdahu yabki, nikamwona Abu Darda amejitenga pembeni na yeye analia, naye analia. Anasema faqultu ya Aba Darda ma yubkika fi yawmin a'azza Allahu fihi al-islam wa ahla, unalia nini ndani ya siku hii ambayo Allah ametupa izza sisi Waislamu?
Allah ameupa izza Uislamu, ametupa mji wa Qubrus, unalia nini wewe? Faqala waihaka ya Jubair, ma ahwana alkhalqi ala Allah azza wa jalla idha adaa'u amrahu bainama hiya ummatun qahiratun dhahira lahum almulk taraku amra Allah fasaru ila ma tara. Intaha kalamu Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala. Anasema kinacholiza ni hawa watu. Nilichojifunza hapa, binadamu kumbe hana thamani mbele ya Allah azza wa jalla kama ataacha amri za Allah. Hawa watu wa Qubrus ni watu waliokuwa na nguvu, ufalme mkubwa, lakini angalia leo jinsi tulivyowafanya, tumewatenganisha hawa huku hawa kule, sisi ndio tuliochukua mji. Unahisi kwa nini? Ni kwa sababu tu hawa wameacha amri za Allah. Kwa hiyo binadamu kumbe hana maana, hana thamani mbele ya Allah pale anapoacha amri za Allah. Anasema hili ni funzo nimejifunza. Kwa hiyo binadamu anaweza kutokewa na lolote anapokwenda kinyume na amri za Allah. Inawezekana leo anaonekana ana nguvu, kesho Allah akamdhalilisha. Leo anaonekana mtu wa maana, kesho akapoteza maana. Haya ni maneno ya Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala. Almuhim, nguzo ya kwanza tutambue kwamba mitihani tunayopitia katika dunia mara nyingi sababu yake kubwa ni madhambi yetu na maasi yetu. Kwa hiyo Allah anapokupa mtihani, maana hadha alkalam, Allah anapokupa mtihani, raji nafsak, iangalie nafsi yako, wapi umemkosea Allah, hata mtihani mdogo. Ndio maana mmoja katika wema aliyotangulia aliwahi kusema, akionyesha kwamba jinsi gani maasi yana nuksi na yana ubaya. Anasema mara nyingine ninapomkosea Allah azza wa jalla, naona athari ya yale maasi mpaka kwa mfanyakazi wangu ndani ya nyumba yangu. Anakuwa mzito kunisikiliza na kufuata miongozo yangu. Anajua ninapoona hali imebadilika, kuna sehemu nimemkosea Allah azza wa jalla. Jamani, Allah anaweza akakupa neema alafu ukaona ile neema inakutesa. Allah amekupa neema, amekufungulia katika dunia, ukanunua gari nzuri, imemalizika wiki tu, gari inasumbua, haijulikani maradhi ni yapi. Imekaa sawa, imeingia barabarani, umekwenda kujipigiza tu kwenye ukuta, umeumia wewe na gari yako, umetengeneza, haijapita wiki, mara umegonga. Hii mitihani au si mitihani? Unateswa na neema. Iangalie nafsi yako, usiangalie hapa itakuwa kuna mtu kanipiga aini, itakuwa kuna mtu kaniroga. Ndiyo maneno hivi sasa. Mitihani inapofuatana kwenye maisha yetu, tunawaangalia wa pembeni yetu, hapa itakuwa kuna kijicho, hapa itakuwa kuna husda, hapa itakuwa kuna mtu kanitazama vibaya. Inawezekana ni kweli, lakini yote hayo yanatoka kwenye nafsi yako. Umejihusudu mwenyewe, umejipiga kijicho mwenyewe, umejitazama vibaya mwenyewe. Arruknu thani, nguzo ya pili katika fiqhu al-ibtilai bid-dharra, an na'taqida anna kulla qada'in lilmu'min huwa khairun lahu wa in kana dhahiruhu shar. Tutambue kwamba kila hukmu ya Allah azza wa jalla inayopita kwenye maisha yako ni khairi tupu, hata kama dhahiri yake utaona ni shari na ubaya. Allah azza wa jalla anapopitisha kadari yake kwenye maisha yako, huwa khairun lak, hiyo ni khairi kwako, hata kama utaona dhahiri yake ni shari. Ndio maana imekuja kwenye hadithi sahihi, anna Allah ta'ala la yaqdi lilmu'mini qada'an illa kana khairan lahu. Allah azza wa jalla hata hukumu chochote kwenye maisha ya mu'min isipokuwa hiyo hukumu ya Allah azza wa jalla kwa huyo mu'min inakuwa ni khairi. Liamini hili, mtihani uwe mkubwa utakavyokuwa, upitie matatizo utakavyopitia, madamu unaamini hiyo ni qadari ya Allah azza wa jalla kwenye maisha yako, fa'lam anna Allah ma arada bika illa khaira. Waqad qala alayhi salatu wassalam, wa man yuridillahu bihi khaira yusib minhu. Na yoyote ambaye Allah azza wa jalla anamtakia khairi, Allah anampitisha kwenye mitihani. Ndio maana salafuna salih kanu yafrahuna bilbala akthara mimma nafrahu bin-ni'ma. Wema waliotangulia walikuwa wanafurahi zaidi wakiwa kwenye mitihani kuliko tunavyofurahi sisi tukiwa kwenye neema. Hii ni nguzo ya pili muhimu sana.
Amini kwamba kadri ya Allah azza wa jalla kwenye maisha yako, Allah amekutakia kheri anapokupitisha kwenye mtihani huo, kwa sababu kutahiniwa ni katika alama zinazoonyesha mapenzi ya Allah azza wa jalla kwako. Nguzo ya tatu, i'lam anna maqasid al-ibtila'i lilmukallafina sittatu. Tambua kwamba Allah azza wa jalla anapotupitisha kwenye mitihani kuna moja kati ya malengo sita, kuna moja kati ya hikma sita. Na hii nguzo ya tatu inatusaidia kuelewa nguzo ya pili, ndio maana nimeipita haraka haraka. Allah anapokupa mitihani kuna hikma, kuna kusudio kubwa sana, na wanazuoni wamekusanya kusanya wakataja makusudio sita makuu ya mitihani ile tunayoipitia katika hii dunia. Hikma ya kwanza, takfiru al-khataya wa mahwu sayiat. Allah anakupa mitihani ili akufutie madhambi yako, akutakase, akupige msasa, akuinue daraja ya juu. Twende polepole. Hikma ya kwanza, Allah akufutie madhambi. Amesema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ma yusibu almuslima min hammin wala hazanin wala wasabin wala nasabin wala adha hatta ash-shawka yushakuha illa kaffara Allahu biha min khataya. Wal hadithu rawahu Muslim. Muislam hatasibiwa na mawazo, huzuni, maradhi, kuchoka, adha na kero, mpaka ule mwiba unaomdunga. Unatembea njiani ukadungwa na mwiba, illa kaffara Allahu biha min khataya, isipokuwa Allah azza wa jalla kupitia mtihani aliyokupa anakusamehe madhambi yako. Wa fi hadithin akhar, la yazalu albala'u bilmu'mini walmu'mina fi jasadihi au fi malihi au fi waladihi hatta yalqa Allah subhanahu wama alayhi khati'a. Mu'min ataendelea kutahiniwa kwenye mwili wake, mali yake, familia yake, madamu anaendelea kuwa na subra na kuvumilia hiyo mitihani, itafika wakati anakutana na Allah azza wa jalla hana dhambi hata moja. Allah animfutia madhambi yake kwa ile mitihani aliyompa katika dunia. Hikma ya kwanza hiyo ya mitihani, takfiru al-khataya. Jamani, tupo kwenye nguzo ya ngapi? Nguzo ya tatu. Tutambue kwamba mitihani kuna hikma ndani yake. Hikma ya kwanza ni kufutiwa madhambi. Hikma ya pili inawezekana ni raf'u darajat. Allah anakupa mitihani ili akuinue daraja yako fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah, duniani na akhirah. Allah anakupa mtihani katika hikma akuinue daraja yako. Niwape mfano mmoja tu, mfano wa Imamu Ahmad ibn Hanbal. Imamu Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullahi ta'ala, hadhi yake ni kubwa kwa wanasunna, mtetezi wa sunna huyu, lakini Allah azza wa jalla alimuinua utaji wake sana baada ya kufaulu kwenye ule mtihani wa fitna iliyoenea wakati huu kwamba Qur'ani ni kiumbe. Almu'tazila walimjaza sumu mtawala wa wakati huo, akaamini hivyo na akawa anawashinikiza wanazuoni wa zama hizo na wao watamke kuwa Qur'an ni kiumbe. Walladhi alayhi ahlu sunnati wal jamaa anna alqur'ana kalamullah ghairu makhluq. Wana sunna tunaamini kuwa Qur'an ni maneno ya Allah na Qur'an si kiumbe. Baadhi ya wanazuoni wa kisunna wakaitwa khaufan ala anfusihim, na huo ni mlango wa dharura, wakatamka hayo maneno, lakini itikadi yao ni tofauti na vile walivyotamka. Wengine wakatumia falsafa al-ma'arid, maneno ya mafumbo. Alimamu Ahmad ibn Hanbal yeye akawa yuko wazi, kaitwa mbele ya kiongozi, tueleze kuhusiana na Qur'an. Akasema al-Qur'anu kalamullahi ghairu makhluq, Qur'an ni maneno ya Allah na Qur'an si kiumbe. Bakora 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 mpaka anazimia. Akizinduka Tueleze kuhusiana na kauli yako kwenye Quran. Anasema Quran ni maneno ya Allah, si kiumbe. Bakora tena mpaka anazimia. Yule aliyekuwa anamchapa anasema, fimbo nilizomchapa Imamu Ahmad ibn Hanbal, lau ningelimchapa ngamia, ngamia ingekufa. Pamoja na kuwa ngamia anaweza kustahamili, ni mnyama mgumu, lakini bakora nilizomchapa Imamu Ahmad ibn Hanbal, lau ningelimchapa ngamia, ngamia ingekufa. Alimamu Ahmad ibn Hanbal wakati anapelekwa yuko kwenye kipando, akajiwa na bwana mmoja ambaye yeye alikuwa ni jambazi. Alishawahi kukamatwa akachapwa takriban fimbo 1000 kwa kuachana. Akamfuata Imamu Ahmad ibn Hanbal, wewe ndio Ahmad ibn Hanbal? Akasema ndio, mimi ni fulani mtoto wa fulani. Imeandikwa kwenye masjala ya serikali kuwa nilichapwa bakora kwa idadi hii kwenye nyakati tofauti tofauti. Akamwambia Imamu Ahmad ibn Hanbal, usika ala sabr fa inni sabartu ala sabili shaitan fasbir anta ala sabili rahman. Mimi nilikuwa kibaka, nimechapwa hizo bakora nikavumilia kwa ajili ya shetani tu. Sasa wewe vumilia kwa ajili ya Allah. Alimamu Ahmad ibn Hanbal anasema kila nilipokuwa nachapwa nayakumbuka maneno ya huyu bwana na kuwa na subra. Ile fitna ilipokuja kuondoka, ilipokuja kuisha, Alimamu Ahmad ibn Hanbal jina lake likainuliwa sana. Kwa hiyo katika hikma za mitihani ni Allah kukuinua daraja fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Mara nyingine Allah amekuandalia nafasi ambayo kwa matendo yako ya kawaida huwezi kuifikia. Allah anakupitisha kwenye mitihani. Sisi tunapopitishwa kwenye mitihani huwa tunakasirika, lakini mwisho wa mitihani anayejua ni Allah azza wa jalla. Fasbir watajallad, vumilia, asa mwisho wake ikawa kheri. Aliwahi kusema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, idha sabaqat lil'abdi min Allah manzilatan lam yablugha bi'amalihi ibtalahu Allah ta'ala fi jasadihi au fi mali au fi waladihi thumma sabbarahu hatta yuballighahu almanzila allati sabaqat lahu minhu. Rawahu al-Imam Ahmad. Anasema alayhi salatu wassalam, Allah azza wa jalla anapomwandikia nafasi fulani mja wake ambayo hawezi kuifikia kwa matendo yake, Allah anamtahini kwenye mwili wake, mali yake au familia yake, alafu Allah anamjalia subra ili aweze kumfikisha kwenye ile nafasi aliyomwandikia. Ikiwa hivi ndivyo, ndio maana tunaona katika wanadamu waliopitia vipindi vya mitihani zaidi ni kina nani? Al-anbiya, ni mitume. Wa hum arfa'u an-nas manzilatan fi dunya wal akhirah. Na ndio maana mitume ndio watu wa juu duniani na akhirah. Qala alayhi salatu wassalam, ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal fama yabrahu al-bala'u bil-'abdi hatta yatrukahu yamshi 'ala al-ard wama alayhi khati'ah. Watu wenye mitihani mizito zaidi ni mitume, kisha wale wanaofuata katika imani. Allah anaendelea kututahini mpaka inafika wakati unatembea juu ya mgongo wa ardhi huna dhambi. Qala alulama alayhim rahmatullahi ta'ala, yubtala al-anbiya'u litudha'afa ujuruhum wa tatakamala fadailuhum wa yadhhara lin-nasi sabruhum wa ridahum fayuqtada bihim wa laysa dhalika naqsan wala adhaba. Tunaposoma ndani ya Qur'an na kwenye maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, tunaona mitume walitahiniwa. Kwa nini Allah anawatahini? Ili awaongezee malipo, ili ukamilike ubora wao, ili watu wajifunze kwenye subra zao waweze kuwaiga. Na haina maana kwamba wamekosea wale au ni adhabu ambayo Allah anawaadhibu. Hii ni hikma ya pili, raf'u ad-darajat fi dunya wal akhirah. Tunasoma ndani ya Qur'an, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wanalipwa kikamilifu wale wenye subra, wanalipwa malipo yao mbele ya Allah azza wa jalla bila ya hisabu, wanalipwa malipo makubwa. Allah anawainua hizo daraja. Tunajua hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Aliposema alayhi salatu wassalam, inapotokea Allah azza wa jalla amemsibu mja wake kwa kumchukulia mtoto wake, anawaambia malaika, mmechukua roho ya mtoto wa mja wangu. Ndiyo, mja wangu kasema nini? Ameshukuru tu kwa huu msiba na huu mtihani uliomfika. Allah anawaambia ibnu lahu baitan fil janna wasammuhu baital hamd, mtengenezeni nyumba peponi na iiteni nyumba ya kumshukuru Allah. Nilimpa mtihani lakini kavumilia, mjengeni nyumba peponi. Hikma ya tatu katika hikma za mitihani, tamhisul mu'minina wa tamyizuhum 'anil munafiqin. Mitihani inakuja mara nyingine ili tutofautishwe nani mkweli, nani yuko transit. Kwa sababu wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf fa in asabahu khair itma'anna bih wa in asabathu fitna inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusran al-mubin. Kuna watu wapo ndani ya Uislamu wanamwabudu Allah kwenye ukingo kabisa huko, mambo yakiwa yanakwenda vizuri anasimama vizuri, akitahiniwa kaporomoka. Kwa hiyo inapokuja mitihani tunajuana sasa nani alikuwa mkweli, nani alikuwa yupo yupo. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Mmechanganyika changanyika sana jamani. Kuna wajanja wajanja huku na kuna watu wako serious. Kwa hiyo Allah hawezi kuacha hivyo muda wote, inakuja mitihani hata yamiza alkhabitha min at-tayyib, ili utoke mchele pumba zijitenge. Mnakobolewa. Hii inaitwa kukobolewa. Pumba pembeni, mahindi pembeni. Na kweli mara nyingine panaweza pakatokea mtikisiko, mkashangaa, ala, mpaka fulani naye karudi nyuma. Allah alitaka kuwadhihirishia hilo mapema. Kama si hii mitihani, mngehisi huyu yuko na nyinyi, kumbe wala hayuko na nyinyi, anataka kuwaharibia tu, anataka kuwatafuna. Mara nyingine mnaweza mkaanzisha jambo, mpo watu watatu tu, mkahisi kama vile mpo pamoja, lakini unatokea mtihani, wawili wakachomoka, kumbe mkweli ulikuwa ni wewe peke yako. Hiyo ni nusra Allah azza wa jalla kakuletea. Wa fil imtihani yukramu almar'u au yuhan, na kwenye mitihani ima mtu heshima yake itapanda au heshima yake itashuka. Wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Alif lam mim, nairudia tena, hasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu fi imanihim wala ya'lamanna alkadhibin. Allah atawadhihirisha hao nani mkweli, nani si mkweli. Ni katika hikma za mitihani. Hikma ya tatu hiyo, tamhisul mu'minin wa tamyizuhum anil munafiqin. Allah atupe imani za kweli na tuwe na thabati hata pale tunapotahiniwa. Hikma ya nne, qad yaqa'u albala'u bilmu'min rahmatan bihi wa himayatan lahu min adrari dunya wa fitaniha. Mara nyingine Allah anaweza akakupa mtihani, inakuwa ni sehemu ya huruma yake, na anataka kukukinga na fitna za dunia, madhara na tabu za dunia. Hivi hamuoni, kwa mfano haraka haraka, mgonjwa mara nyingine huzuiwa kutumia baadhi ya vitu ambavyo asili yake vina manufaa, lakini anazuiwa asitumie kwa ajili ya manufaa makubwa zaidi, ikiwa ni pamoja na usalama wa uhai wake.
Kuna watu jamani wameambiwa wewe usile samaki. Kwa nini? Akila samaki inawezekana anatoka toka mavipele, anaweza akakaa wiki nzima anaumwa. Kwani samaki ana shida? Shida anayo yeye huyu. Kwa hiyo ili aishi kwa amani anaambiwa wewe na samaki baina al-mashriqi wal-maghrib. Aina al-mushkila? Al-mushkila fi samaki wala fi al-marid? Al-mushkila fi al-marid. Kwa hiyo ili afya yake ikae vizuri anaambiwa samaki haram alaik. Kwa hiyo huyu kazuiwa kula samaki kwa ajili ya kuhurumiwa au kwa ajili ya kuadhibiwa? Anahurumiwa kwa sababu akila samaki atateseka. Kwa hiyo mara nyingine Allah Azza wa Jalla anakupa baadhi ya mitihani ili yakulinde na mabaya makubwa zaidi ambayo kama sikupitia huo mtihani ungeingia kwenye hii dharuba nyingine. Idha ahabba Allahu 'abdan hamahu ad-dunya kama yadhallu ahadukum yahmi saqimahu al-ma. Hadithi amepokea Imam Tirmidhi wal Hakim wa sahahahu al-Hakim wa wafaqahu adh-Dhahabi wal Albani. Idha ahabba Allahu 'abdan hamahu ad-dunya, Allah anapompenda mja wake anamlinda kutokana na changamoto za kidunia. Kama yadhallu ahadukum yahmi saqimahu alma, kama inavyotokea mara nyingine baadhi yetu tunakatazwa kutumia maji ya aina fulani kwa sababu tu yataleta changamoto na madhara zaidi katika maisha yako. Inasimuliwa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, anasema, tuisikilize vizuri hii athar: innal abda la yahimu bil amr min at-tijarati wal imara. Mara nyingine mtu anakuwa na hamu ya kufanya kitu, inawezekana biashara au anakimbilia position fulani ya kiutawala na uongozi. Anahisi kwamba nikifanya biashara fulani nitatoboa, maisha yangu yatakwenda vizuri, nikipata nafasi fulani kwenye uongozi nitaishi maisha ya amani. Hata idha tayassara lahu, anapambania kile kitu mpaka inafika wakati baina yake na kitu shibri moja, amekikaribia, anayaona mafanikio. Nadhara Allahu ilayhi min fawqi sab'i samawat fayaqulu lilmalaika isrifuhu anhu, Allah anawaambia malaika, kwepesheni hicho kitu asikipate, hiyo biashara yake isifanikiwe, hicho cheo asikipate. Fa innahu in yassartu lahu adkhaltuhu an-nar, kama hiyo nafasi nitamfanyia wepesi aipate, itamuingiza motoni. Mara nyingine tunaona mafanikio yetu kwenye vitu fulani, lakini hatufanikiwi. Unajikagua, kwani nimekosea wapi? Uko sawa? Allah anajua wewe ukifika kwenye hiyo nafasi motoni kabisa, moja kwa moja. Na ipo mifano, kuna watu walikuwa hawana kitu, Allah kawapa, wamekuwa wahuni wa dunia. Kuna watu usalama wao upo kwenye kuumwa, wakipona mtaani hapakaliki. Yaani yeye akiumwa ndio amani kwake na kwenye jamii, akiwa mzima tafrani. Kuna mtu usalama wake akose pesa ya mafuta kwenye gari yake, akipata pesa ya mafuta mtaani hapakaliki, tutapigiwa fujo sisi na kelele na Subaru yake. Sikia, huyo mwamba akapata hela ya mafuta huyo. Si kupakiwa kimya, mnasema alhamdulillah, leo itakuwa hana hela ya petroli. Wapo watu wa namna hiyo. Sasa mara nyingine Allah anakuondoshea kitu fulani, unaona mbona kama vile nanyimwa, kumbe Allah anakutakia kheri. Anajua wewe nikikupa hela, nikikupa pesa, wewe unakufuru kabisa. Kwa hiyo ishi hivi hivi, unapata pesa ya sukuma wiki kidogo na kaugali kako, unalala, unaamka kesho unapata hela ya mahamri kidogo, خلاص ndio hivyo hivyo yani, na utakufa hivyo. Maana wewe na pesa ni nchi mbili tofauti. Ndio maana ukiona mja akapewa neema na Allah azza wa jalla akaweza kuiishi ile neema, hakika ni kheri. Jamani, kuna wengine neema hatuziwezi, muttafaqun alayhi. Utapambana, utapambana, wewe kufa hivyo hivyo tu ndio utaingia peponi. Wewe ukipewa hela wewe utakuwa zaidi ya George na Matias. Ni hikma hiyo inakuwepo kwenye nini? Kwenye mitihani.
Hikma ya tano, nafikiri tunakwenda pamoja. Hikma ya tano, mara nyingine Allah anatupa mitihani litambihi watawjih, ili atuzindue. Kuna sehemu tunakuwa tumeteleza, tumejikwaa, kwamba zinduka. Wabalawnahum bilhasanati wasayiati la'allahum yarji'un walanudhiqannahum min al'adhabi al'adna duna al'adhabi al'akbari la'allahum yarji'un. Mara nyingine unapopewa mtihani ndio unastuka, la, kumbe nilitakiwa niishi hivi, kumbe nilitakiwa niende hivi, kumbe nilitakiwa niamiliane na watu kwa namna hii. Kuna mtu bila ya kuumwa na njaa hapati moyo wa kumsaidia maskini, bila ya kuumwa hatambui uzito wa maradhi. Kwa hiyo Allah anaweza kupitisha kwenye mtihani kwa sababu alikupa neema ukajisahau. Anapokutahini ule mtihani unakwenda kukuzindua. Hikma hiyo. Hikma ya sita na ya mwisho, wataratan yaqa'u albala'u bilmu'min litamkini walimamati fil ardh. Na mara nyingine Allah anatupa mitihani ili atufikishe kwenye ule umakinifu na uongozi katika hii ardhi. Wa idh qala Musa liqaumihi idhkuru ni'matallahi alaykum idh anjakum min ali fir'aun yasumunakum su'al adhab wa yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. Hawa Banu Israil Allah aliwaneemesha baada ya dhiki, waliteswa sana na Firaun, lakini baada ya hapo Allah akaapa at-tamkinu fil ardh. Wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariqa al-ard wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika al-husna ala bani israila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Waja'alnahum, aya nyingine, waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Hapa anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, bisabri wal yaqin tunalu al-imamatu fi ad-din. Ukiwa na subra na yaqini, Allah anakupa uongozi katika dini. Allah anakupa nafasi ya kuwa kioo katika dini. Hii subra ni wakati gani? Inda al-ibtila, ni pale unapotahiniwa. Na sunna ya Allah katika maisha iko hivyo, yaani kinachokuja kiulaini kinaondoka kiulaini. Narudia tena maneno, kinachokuja kiwepesi pia kinaondoka kiwepesi. Angalia watu waliotajirika kwa njia ya kurithi, kufilisika wala sio jambo la ajabu. Mzee kafa, nasibu yake, fungu lake milioni 2 za Kenya, atanunua gari, atafanya hivi, atafanya vile, wiki tu hana kitu, kakaukiwa. Kawaida hii, wala hakuna cha kustaajabisha. Limadha? Kwa sababu hii mali ameipata kiulaini, pia kuondoka kiulaini ni kitu laini. Lakini kile unachokipata baada ya kustruggle, umepambana, yaani unakuwa na mahesabu mpaka unakera, sababu jasho limekutoka, eh? Kama ambavyo limekutoka kwenye kutafuta, litakutoka kadhalika kwenye kulinda. Angalieni watu waliopewa nafasi kwa sababu ya ujamaa na udugu, hiyo nafasi kwake inakuwa haina thamani hivyo, na muda wowote anaweza kuipoteza, wala hakuna majuto. Lakini aliyepambana mpaka akafikia nafasi fulani, ameifikia kwa haki na anajua namna ya kuilinda ile nafasi. Kwa hiyo wakati mwingine Allah anatupitisha kwenye vipindi vya mitihani ili atupe tamkini. Wa hadhihi sunnatullahi fi khalqi wa lan tajida li sunnati llahi tabdila. Mtume alayhi salatu wassalam pamoja na masahaba zake, kabla ya kupata ule utulivu kwenye da'wa katika mji wa Madina, waliumia katika mji wa Makka. Miaka 13 ya da'wa ni miaka ya kero, maudhi, tabu kutoka kwa watu wanaomjua. Ilikuwa lazima iwe hivyo. Baada ya kuhamia Madina, Allah akampa tamkini, lakini ni baada ya dhiki zilizopita, ni baada ya mitihani iliyopita. Kwa hiyo mara nyingine Allah anatutahini ili atupe utulivu katika ardhi, ili atupe tamkini na al-imama katika dini ya Allah azza wa jalla. Hizi ni hikma sita kati ya hikma nyingi ambazo zimetajwa na wanazuoni kama vile hikma kuu zilizopo kwenye mitihani. Na hii ilikuwa ni nguzo ya ngapi? Nguzo ya tatu hii ndio imebeba hizi hikma sita. Nairudia jamani, nguzo ya tatu. Au nirudie kuanzia nguzo ya kwanza? Nguzo ya kwanza katika kutambua fiqhi ya mitihani. Mara nyingi madhambi na maasi tunayoyafanya ndiyo sababu ya mitihani. Nguzo ya pili, amini kwamba ulichopangiwa na Allah, Allah hakutakii isipokuwa kheri. Nguzo ya tatu, mitihani tunayoipitia ina hikma nyingi, na hizi sita ni katika hizo hikma nyingi kama alivyoeleza wanazuoni. Nguzo ya nne, muda ukiisha mniambie. Saa ngapi inakuwa salatul isha?
Endelea tu.
Tunaweza tukafika saa 6 ya kawaida.
Alfajiri sawa.
Saa ngapi?
Alfajiri sawa.
Allahu Akbar. Nafikiri itakuwa saa 2, saa 2 na robo hapo. Haiwezi kwenda zaidi hapo. Na mimi nitaishia humo humo. Nguzo ya nne katika fiqh al-ibtila bid-darra, wanasema thubutu al-ajr bimujarrad husul al-musiba. Tutambue kwamba ukipitia tu kwenye mtihani tayari una malipo. Ukivumilia malipo yako ni makubwa zaidi. Allah akikutahini tu tayari ule mtihani ni fursa kwako. Ukivumilia fursa inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo kwenye mitihani kuna fursa mbili. Kule kutahiniwa ni fursa, na wewe kuupokea mtihani kwa subra ni fursa nyingine. Anasema Ibn Hajar al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala, baada ya kutaja baadhi ya hadithi, mfano hadithi ya Abu Huraira inda Muslim, tumesoma ma yusibu almuslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala adha wala ghammin hatta shauka yushakuha illa kaffara Allahu biha min khataya. Hapa hakujatajwa subra, japo baadhi ya wanazuoni wanasema ili upate huu msamaha lazima pia subra iwepo. Ibn Hajar al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala anasema wala hadithu sahiha sarihatun fi thubuti al-ajr bimujarrad husuli al-musiba. Anasema hadithi sahihi ziko wazi kwamba unapata malipo kwa kule kutahiniwa tu. Wa amma as-sabru war-ridha faqadrun zaidun yumkin an yuthaba alayhima ziyadatan ala thawabi al-musiba. Unapokuwa na subra sasa ukaridhia qadari Allah, hapa inawezekana ukapata fadhila za ziada kwa kujipamba na haya mawili, as-sabru war-ridha. Al-Imam al-Qarafi anasema al-masaibu kaffaratun sawaan iqtarana biha ar-ridha am la. Masaibu ni sababu ya kusamehewa madhambi, sawa sawa utaridhia au hutaridhia, lakini mu'min ni lazima aridhie. Qala lakin in iqtarana biha ar-ridha azuma at-takfir wa illa qalla. Unapokuwa sasa na kule kuridhia na kusubiri, msamaha unakuwa mkubwa, la sivyo msamaha unakuwa mdogo. Akaendelea na maneno mengine kwenye kitabu chake Fathul Bari, lakini maneno tuliyokuwa tunayataka ni haya. Tulijue hili mtihani tu kama mtihani tayari ni fursa. Sasa unapopokea kwa subra na kuridhia, fursa inakuwa kubwa zaidi. Nivuke nguzo hii niende kwenye nguzo inayofuata, ar-ruknul khamis, nguzo ya sita. Nguzo ya sita katika fiqh al-ibtila bid-dharra, atamyizu baina al-uqubati wal-ibtida au al-ibtila.
Kutofautisha kati ya adhabu na mtihani, lazima tulijue hili. Mara nyingine linatokea jambo inakuwa ni adhabu, si mtihani, na mara nyingine inakuwa ni mtihani, si adhabu. Bimaana si kila musiba unaokusibu ni uquba. Ukirudi kwenye msingi wa kwanza, tumeona mengi yanayotokea ni kwa sababu ya madhambi yetu. Katika masaib ni kwa sababu ya madhambi yetu, lakini hapa tunatofautisha baina al-uqubati wal-ibtila. Mja akiwa amesimama kwenye msingi na amri za Allah azza wa jalla, ameshikamana na sheria za Allah, kile kitakachomsibu katika masaibu, lengo tunaeleza inakuwa ni kuinua daraja yake, kuweka uzito katika mizani ya hasanati zake. Wa amma in kana al-abdu muqiman ala ma'siyati Allah, lakini mja akiwa yuko katika kumkosea Allah azza wa jalla, inawezekana yale masaibu yanayomfikia ni sehemu katika adhabu ili atubie na arudi kwa Allah azza wa jalla. Yote kwa yote haya, kinachokusibu inawezekana ni sehemu ya adhabu umetanguliziwa, na kinachokusibu inawezekana ikawa ni msiba tu, Allah amekupitisha kwenye huo msiba kwa moja kati ya zile hikma sita zilizoelezwa au nyingine ambazo hatujazitaja. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, unatakiwa urudi kwenye nafsi yako kuangalia uliposimama. Je, umesimama kwenye amri ya Allah? Inawezekana huu ukawa ni musiba. Je, upo katika kumkosea Allah? Inawezekana ikawa ni sehemu katika uquba. Walanudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbari la'allahum yarji'un. Yote kwa yote, alwajibu ala al-abdi idha usida bi musiba an yuqabilaha bisabri aljamil. Kinachotakiwa kwetu sisi tunaposibiwa na msiba tuwe na subra ambayo inaitwa subra nzuri. Subra nzuri ni ipi? Kuridhia qadari ya Allah, kuto kumshtaki Allah kwa waja wake, lakini ule musiba usiwe ni sababu ya kukutia kwenye maasi. Hii ndio inaitwa as-sabru al-jamil. Yasikutoke maneno mabaya, usifanye matendo mabaya, lakini pia uridhie ule mpango wa Allah kwenye maisha yako. Tumeziona hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na miongoni mwa zile zilizopo ni kwamba mara nyingine Allah azza wa jalla anapomtakia khairi mja wake anampa mtihani katika hii dunia ili ampunguzie kesho siku ya Kiyama. Lakini usiombe Allah akutangulizie ili akupunguzie kesho. Sijui tunaelewana? Mara nyingine Allah anapotaka kumfanyia wepesi mja wake yaum alqiyama anamtangulizia baadhi ya mambo katika hii dunia. Lakini wewe kama wewe usiombe Allah akutangulizie, muombe Allah akusamehe. Sijui tunaelewana? Allah anafanya atakavyo, anaweza kukutangulizia, ila wewe usiombe akutangulizie. Siku moja Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kumuona mmoja katika masahaba zake amekonda mithili ya kifaranga, ameishiwa nguvu kabisa. Akastaajabu, kulikoni wewe? Kuna maneno uliwahi kusema, kuna dua uliwahi kuomba? Akasema naam ya Rasulullah. Umeomba nini? Akasema ya Rasulullah, nimeomba Allahumma ma kunta muaqibi bihi fil akhirah fa'ajilhu li fid dunya. Nimeomba dua hii, ewe Allah, ile adhabu ambayo umeniandalia siku ya Kiyama ni adhibu kabisa hapa duniani, nikifika huko ni pepo tu. Mtume akasema subhanallah, innaka la tutiq. Umeomba dua hiyo, wewe unaiweza adhabu ya akhira katika hii dunia? Huiwezi. Ungesema hivi, Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kwa hiyo usimuombe Allah akuadhibu kabisa, adhabu huiwezi. Muombe Allah al-afiya, bimaana as-salama fi dunya wal akhirah. Lakini Allah mwenyewe anaweza kukutangulizia baadhi ya vitu ili akufanyie wepesi Siku ya Kiyama. Na anachokutangulizia Allah azza wa jalla katika hii dunia mara nyingi unakuwa unakiweza. Kuna kisa amekipokea Imamu Ahmad an Abdullah ibn Mughaffal radiyallahu anhu anna rajulan laqiya imra'atan baghiyan fil jahiliya. Naeleza mara nyingine kwamba mitihani inakuja ili Allah akupunguzie baadhi ya vitu huko siku ya Kiyama. Kuna bwana mmoja alikutana na mwanamke. Mwanamke huyu alikuwa ni kiruka njia kabla ya Uislamu, mwanamke wa barabarani anayefanya maasi na madhambi. Fajala yulaibuha, huyu bwana akaanza kumtania huyu mwanamke kwa maneno yale ya mapenzi, si anajua huyu huko nyuma alikuwa mwanamke muhuni muhuni. Hatta basata yadahu ilaiha, mpaka akafikia hatua anataka kumgusa. Yule mwanamke akamwambia, ma acha, fa inna Allah azza wa jalla qad dhahaba bishirki au dhahaba biljahiliya wa jana bilislam. Allah ameshatuondoshea yale mambo ya kipumbavu ya zamani, hivi sasa sisi Waislamu tumetubia kwa Allah. Yule bwana akaondoka kweli. Fa asaba wajhahu alhait fashajjahu. Wakati anatembea anamwangalia yule mwanamke, kugeuka hivi kakutana na ukuta, kajibamiza, akapasuka. Akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, akamweleza lile jambo. Bwana Mtume akamwambia, anta abdun arada Allahu bika khaira, wewe ni mja ambaye Allah amekutakia khairi. Idha arada Allahu azza wa jalla bi'abdin khairan ajjala lahu al'uquba. Allah anapomtakia khairi mja wake, mara nyingine humtangulizia baadhi ya mateso yeye kama yeye. Wewe usiombe kutanguliziwa, sababu kilichopo hujui ni kiasi gani, na inawezekana Allah akakusamehe hiyo siku, lakini kutanguliziwa mara nyingine ni ishara kwamba Allah azza wa jalla anakutakia khairi. Hii ni nguzo ya tano, litamyizi baina al-uqubati wal-ibtila liraf'i daraja fi haqqi al-mu'min. Kwa hiyo kwa mu'min inakuwa ni ibtila kumuinua daraja, lakini mara nyingine inakuwa ni utangulizi wa adhabu kwa jambo fulani ambalo mtu amelifanya. Nguzo ya sita. Hii nguzo ya sita muhimu sana jamani, tuitambue. Mitihani ya Allah azza wa jalla kwa waja wake. Allah kutahini kwa neema au Allah kutahini kwa masaibu. Allah anapokutahini kwa neema si ishara kuwa Allah anakupenda, na Allah anapokutahini kwa masaibu si ishara kwamba Allah anakuchukia. Wengi kati yetu mizani zetu haziko sawa. Unapokuwa katika neema unaona kama vile Allah anakupenda. Alhamdulillah, Allah kanipa hiki, kanipa hiki, kanipa kile, mambo yangu safi. Unaweza ukapita mwaka hujaumwa hata mafua, ukaona Allah ananipenda. Hii si kanuni iliyothibiti kwenye hili. Kama ambavyo kama Allah atakupitisha kwenye mitihani, si tafsiri kuwa Allah hakupendi, japo kanuni za kibinadamu ziko hivyo. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu madha yaqul? Fayaqulu rabbi akraman. Binadamu ndivyo alivyo hivi. Allah akimpa mtihani wa neema, Allah akampa neema, akampa mambo mazuri, anasema alhamdulillah, Allah amenikirimu, amenineemesha, mimi ni kipenzi cha Allah. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Allah akimpa mtihani mwanadamu huyo huyo akamfinyia kwenye riziki, riziki yake ikawa ni taabu, anasema Allah amenidhalilisha, Allah ameniangusha. Allah anasema kalla, si kweli. Kipimo hiki si kipimo cha sawa, kwamba unaponeemeshwa umependwa, unapotahiniwa hupendwi. Hapana, kipimo si cha sawa. Ukirudi kwenye tafsiri za wanazuoni wameeleza vizuri, lakini muda wetu hautoshi kuyaeleza haya. Tutosheke na hii tafsiri niliyoitoa kwa mukhtasar. Ikiwa kipimo hakiko hivyo, kipimo sahihi ni kipi? Kipimo sahihi ni kwamba katika kila hali ya aina ya mtihani utakaokuwa nao, basi tambua kuna jambo Allah analitaka kwako. Ukiliweza umefanya vizuri, ukilishindwa ndio umefeli.
Jamani, hii dunia haina thamani mbele ya Allah azza wa jalla. Allah anampa amtakaye, ampendaye, na Allah anampa pia dunia asiyempenda. Lakini dini Allah hampi isipokuwa anayempenda. Kwa hiyo ukikunjuliwa kwenye dunia, hii si ishara kwamba umependwa, hapana. Kipimo hicho si sahihi. Jamani, kuna watu hawana imani, lakini Allah kawamilikisha hii dunia sehemu kubwa sana. Tunaweza tukasema hawa ni vipenzi vya Allah, mawalii wa Allah? Hapana. Na kuna watu wana imani zenye uzito wa mlima Uhud, lakini wana dhiki katika dunia, dhahiri ya maisha yao, wana tabu katika dunia. Tunaweza tukasema hawa wamekosea kuchagua dini ya Uislamu? Hapana. Kwa hiyo kipimo jamani hakiko hivyo. Mara nyingi tunaghurika na mtu aliyefunguliwa kuona kwamba huyu sasa ndio walii wa Allah na huyu kapatia. Na mara nyingine Muislamu akiwa dhaifu iman anaweza akajiuliza, mimi naumwa, njaa yangu mimi, kwani Mungu mimi nimekukosea nini? Kuna mtu haswali, kuna mtu hakuabudu, kuna mtu hakuogopi. Allah umempa kila kitu katika dunia. Mimi nakuabudu alfajiri na swali pamoja na baridi, kwenye darsa nakaa, dua na kuomba, lakini Allah, mimi maisha yangu ya tabu. Allah, nimekukosea nini? Baadhi yetu hujiuliza haya maswali kwenye nafsi zetu, Ukijiuliza hili swali, kuna sehemu itakuwa hauko sawa, kwa sababu utakuwa umerudi kwenye hiki kipimo ambacho si kipimo sahihi kwa mujibu wa Quran. Kalla kalla, ay laysa al-amr kama zaam, jambo halipo kama wanavyodai hawa. La fi hadha wala fi hadha, si kwenye hawa wa neema kuwa wanapendwa, wala si kwenye hawa wa mtihani kuwa wanachukiwa. Fa inna Allaha yu'ti al-mala man yuhibbu wa man la yuhibbu, Allah humpa dunia ampendaye na asiyempenda pia. Wa yudayiqu ala man yuhibbu wa man la yuhibbu, na huenda akamnyima anayempenda na asiyempenda. Wa innal madara fi dhalika ala ta'ati llah fi kulli min alhalain, sawa katika hali zote mbili, nani atasimama katika taa? Idha kana ghaniyan bi an yashkura Allah, wa idha kana faqiran bi an yasbir. Ukiwa tajiri, Allah amekupa neema yote, unachotakiwa ili ufanye vizuri ni kumshukuru Allah. Allah akikunyima, unachotakiwa ili uwe vizuri ni kuwa na subra. Nguzo ya saba na ya mwisho kwa haraka haraka, fiqhu taamuli ma aqdari llahi ashamila lissarai wadharra. Hiki ni kibwagizo ambacho tumekitaja sana. Uwe na uelewa wa kuamiliana na qadari za Allah azza wa jalla, pale Allah anapokupa lile ambalo ni zuri na anapokupitisha kwenye lile ambalo unaliona kwako ni zito. Wanasema ahlul ilmi, min alamati saada anna almuslima idha un'ima alayhi shakar. Katika alama za kuonyesha kwamba uko vizuri, unaishi vizuri wewe Muislamu, ni pale unapopewa neema unashukuru. Wa idha btulia sabar, lakini unapopewa mtihani unavumilia. Wa idha adhnaba astaghfar, lakini unapokosea pia unamuomba Allah maghfira. Hii ni ishara kwamba anta taishu saidan. Kwenye neema unamshukuru Allah, kwenye mitihani unakuwa unavumilia, na kwenye madhambi unamuomba Allah maghfira. Falmu'min idha ibtuliya sabar, wa idha un'im shakar, wa idha adhnaba astaghfar. Mu'min aliyekamilika anapopata neema anamshukuru Allah, anapopata mtihani anavumilia, anapokosea haraka sana anatubia kwa Allah azza wa jalla. Wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Tubainishe haya matatu kwa haraka haraka: ashukru inda an-ni'ma, was-sabru inda al-ibtila, wal-istighfar inda al-wuqu'i fi adh-dhanb. Ni maneno matatu mepesi yatakayokufanya uishi saidan, lakini kila moja lina vipengele chungu nzima. Unaponeemeshwa unatakiwa umshukuru Allah. Uchache wa shukrani, alhamdulillah. Chimbuko la shukrani, kukiri katika moyo wako kwamba yupo aliyekuneemesha huwa Allah. Ukamilifu wa shukrani ni kuitumia neema fi mardhatillah.
Kwa hiyo kama unataka uwe kwenye kilele cha shukrani, neema aliyokupa Allah usiishie tu na alhamdulillah, itumie fima yurdillah, katika namna ambazo Allah azza wa jalla anaridhia na anapenda. Kila neema uliyopewa na Allah, kila neema uliyopewa na Allah, kila neema, narudia tena, kila neema uliyopewa na Allah itumie katika njia ya kumridhisha Allah. Allah amekupa neematul ilm, i'mal bihi, ifanyie kazi hiyo elimu ulionayo, wad'u nnas ilayhi, na walinganie watu kwenye hiyo elimu. Huu ni wajibu. Huu ni mfano wa neema moja, neematul ilm. Allah amekupa neematul aql, hafidh alayhi wasarrifhu fi mardatillah. Allah amekupa neema ya akili, ilinde hiyo akili, usiharibu akili yako kwa vitu vya ajabu ajabu, lakini pia itumie katika yale yanayomridhisha Allah azza wa jalla. Allah amekupa neematul mal, neema ya mali, iwe ni sababu ya kuwajali ndugu zako na kuitumia mali yako katika mambo ya khairi. Wa hadhihi dunya li arba'ati nafar, awwaluhum rajulun atahu Allahu ilman wa mala fahuwa yattaqi fihi rabbah wa yasilu bihi rahimah wa ya'lamu lillahi fihi haqqan fahadha bi afdalil manazil. Sasa Allah akikusanyia hivi viwili, fidda unayo na nuni pia unayo. Nuni mnaijua? Al-ilm, elimu hiyo. Allah amekupa al-ilm na akakupa al-mal, alafu ukawa na haya mambo matatu, wewe ni mtu bora katika hii dunia. Unamcha Mola wako, unawajali ndugu zako, unaitoa mali yako katika njia za kumridhisha Allah. Anta bi afdalil manazil. Vipi tuombe dua kwamba Allah atujalie miongoni mwao? Amin, nimeuliza tu, nyinyi mnaitikia. Tuombe dua. Manake tuombe. Hakuna mtu anataka kuwa mjinga maskini. Hakuna anayependa. Kila mtu anataka kuwa msomi na pesa pia iwepo. Allah tujalie miongoni mwao, Sheikh Saad.
Amin, amin, amin.
Mimi na wewe tu. Asante.
Albarka alwasi.
Yule bwana alokuja kukojoa msikitini, masahaba wakataka kumpitishia bakora. Mtume akawaambia mwacheni. Baada ya kumaliza kukidhi haja yake, Mtume akamwita, "E bana, msikiti nyumba ya Allah, si sehemu ya kufanya vitu walivyofanya." Yule bwana akafurahi sana kwenye muamala wa Mtume alayhi salatu wasalam, akasema Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. Ewe Allah, mimi na Muhammad tu tupe rahma zako, hao wengine achana nao. Bwana Mtume akamwambia laqad hajjarta wasi'a, rahma za Allah ni pana, usizifinye. Allah atupe elimu sote na fedha tuweze kuzitumia katika njia nzuri, zisitubadilishe. Wengine mkiwa na hela hamwezi kubaki kwenye huu muhadhara, mnakuwa watu wa connection. Allah awape hizo pesa, awape connection, lakini pia awape imani. Amin, mashallah. Kwa hiyo kwenye neema unamshukuru Allah bilisanik wa biqalbik wa bijawarihik, kwa moyo wako ukiri kwamba alladhi an'ama alayka huwa Allah. Kuanzia kwenye moyo uamini kwamba hii neema ni kwa fadhila za Allah azza wa jalla. Ukikosa hili katika moyo wako pia umekwama, na hili Qarun alilikosa. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil'usbati lilquwa idh qala lahu qaumu la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Akasemaje mwamba? Qala innama utituhu ala ilmin indi. Ala ilmin indi, bimaana Allah amenipa kwa sababu anajua mimi nastahiki. Allah amenipa kwa elimu niliyo nayo. Yani majibu yako yakiwa ni haya, nimepewa kwa sababu napambana, nimepewa kwa sababu nimesoma. Wewe bado hujaamini Kwamba hiyo ni fadhila tu kutoka kwa Allah azza wa jalla. Wangapi hawajasoma Allah kawafungulia. Kam min alimin alimin ayat madhahibuhu wa jahilin jahilin talqahu marzuqa walau kanat al-arzaqu tajri ala al-hija halakna idhan min jahlihinna al-bahaim. Kuna wasomi wangapi hawana kitu maskini, lakini kuna mwingine hata saini ya mkono hawezi, anaweka dole gumba hivi kushika kalamu mtihani, yeye anatumia yeye. Allah kamfungulia hii dunia. Na kama riziki ingekuwa inagawanywa kwa uelewa na akili, wanyama wasingepata kitu. Kwa hiyo moyo wako kiri kwamba almunimu alayka huwa Allah, lakini ulimi wako daiman uwe unarudisha shukrani kwa nani? Kwa Allah. Matendo yako pia yaonyeshe kuwa unamshukuru Allah kwenye neema na kwenye mtihani. Habsu nafsi anil jaza wal lisan anil shakwa wal jawarih anil maasi. Mambo matatu pia, izuie nafsi yako na ile fadhaa. Kuna mtu akifiwa mtihani kidogo, dunia nzima itajua, yani anapapara, anafadhaika. Izuie nafsi yako, lakini uzuie pia ulimi wako na kumshtaki Allah. Jizuie pia huo mtihani usikuingize katika maasi. Hapa utakuwa umevumilia vizuri. Wa idha adhnaba astaghfar. Lakini jambo la tatu, unapokosea haraka sana rudi kwa Allah azza wa jalla kwa kuzingatia yale masharti yaliyopo kwenye tauba, ikiwa pamoja na al-iqla, kuazimia kwamba hutarudi katika yale maasi uliyofanya, pamoja na an-nadam na kujuta. Haya ni makuu matatu yaliyopo kwenye tauba. Iqla, unalihama kabisa lile dhambi, unaazimia kwamba hutarudia, lakini pia unajutia juu ya ile dhambi uliyoifanya. Ukiwa na haya matatu, anta taishu saidan. Matatu hayo ni yapi jamani? Unaponeemeshwa unamshukuru Allah kwa hiyo neema, ukweli wa shukrani. I'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadi ash-shakur. Allah tujalie katika hao wachache. Wa qalil min ibadi ash-shakur. Qalil, hii lugha ya Qur'ani. Kwa hiyo kuna wengi tunashukuru, lakini zile shukrani hazitambuliki mbele ya Allah azza wa jalla. Ndio maana wa qalilun min ibadi ash-shakur. Na sisi jamani tuwemo katika hao wachache. Allah akikuneemesha unashukuru, akikupa mtihani unavumilia, ukikosea unatubia na kurudi kwa Allah azza wa jalla. Hizi ni nguzo saba ambazo zinaingia kwenye ule msamiati tuliotanguliza kusema arkanu fiqhi al-ibtila'i bid-darra, nguzo za kutambua zaidi hali unayotakiwa kuwa nayo na yale unayotakiwa kuyajua pale ambapo Allah azza wa jalla amekupa mtihani. Tuhitimishe kwa kustaja tena kwa mukhtasar, au mnazo tayari eh? Tustaje kwa mukhtasar. Nguzo ya kwanza, tutambue kwamba mara nyingi sababu za mitihani tunayopewa ni makosa yetu na madhambi yetu. Nguzo ya kwanza hiyo. Nguzo ya pili, tuamini kwamba kila qadha na hukumu ya Allah azza wa jalla kwako wewe mu'min ni kheri, hata kama dhahiri yake ni shari. Nguzo ya tatu, tutambue kwamba Allah azza wa jalla anapotupa mitihani ni kwa hikma maalum na ni kwa malengo maalum, na tulitaja hapa hikma sita kati ya nyingi zilizokusanywa na wanazuoni. Nguzo ya nne, kule Allah kukupa mtihani tu tayari kwako ni ajir, lakini ukivumilia Allah anakupa mtihani au Allah anakupa malipo maradufu au malipo makubwa zaidi. Nguzo ya ngapi hiyo? Ya nne. Nguzo ya tano, Allah anatupa mitihani mara nyingine ili kutofautisha kati ya adhabu na mtihani, ili aweze kumuinua mu'min kwa huu mtihani na kumpunguzia adhabu kwa hii adhabu iliyotangulia katika hii dunia. Tunamuomba Allah atustiri, atupe khairi za dunia na akhira. Nguzo ya sita, Allah anapokutahini kwa neema au Allah anapomtahini mja yoyote kwa neema, si ishara kuwa anampenda.
Kama ambavyo Allah akimtahini mja kwa mateso si ishara kwamba hampendi, bali kinachotakiwa kwenye neema ni kumshukuru Allah ukweli wa shukrani, na kwenye musiba ni kuwa na subra na uvumilivu. Nguzo ya saba, amiliana na qadari za Allah azza wa jalla kwa hizi njia tatu. Kama ni neema, mshukuru Allah ukweli wa kumshukuru. Kama ni msiba, vumilia. Na kama ni mtihani wa madhambi, basi haraka sana rudi kwa Allah azza wa jalla. Tunamuomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allah asitutawanyishe kwenye kikao hiki isipokuwa awe ametutangazia msamaha akisema qumu maghfuran lakum, simameni mkiwa nyote mmesamehewa. Allah atujalie katika wale waliosamehewa. Kuhudhuria kwetu kwenye kikao hiki iwe ni sababu ya mizani ya hasanati zetu kuongezewa uzito yauma la
MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.